Inaelezwa kuwa uwezo wa panyabuku katika kupima sampuli za kutambua ugonjwa wa kifua kikuu ni mkubwa zaidi kuliko teknolojia nyingine, ambapo hupima sampuli 150 kwa muda wa dakika 20, huku teknolojia ya hadubini ikiwa na uwezo wa kupima sampuli 4 tu kwa dakika 120 nzima. Katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA mkoani Morogoro, kwenye idara ya Apopo ambayo ni maalum katika kufanya utafiti wa ugonjwa wa kifua kikuu, hutumia wanyama aina ya panya. Dr. George Mgode ni mkuu wa idara na anasema historia ya ugunduzi wa panya hao ina hadithi refu sana.
Kwa hiyo tunakamata panya dume na jike porini, ndivyo tulivyoanza. Hawa tukawawezesha kuzaa watoto wao, ndo wakaanza mafunzo ya kufundishwa kama ni kutambua mabomu ya ardhini au kutambua ugonjwa wa kifua kikuu.
Gharama za upimaji kwa kutumia panyabuku ni nafuu ukilinganisha na teknolojia nyingine.
Kupima kohozi moja unahitaji dola 10. Dola 10 kwa conversion ya haraka haraka ni zaidi ya shilingi 20,000. Sisi kupima kohozi moja inakwenda karibu dola 1. Ni gharama ya chini zaidi.
Na hapa ni chumba cha tathmini na upimaji wa sampuli ambapo afisa viwango wa idara ya Apopo Amini Ramadhani anafafanua jinsi panyabuku wanavyotumika katika upimaji.
Panya anakuwa anaingia kwenye keji kama unavyoweza kuona, anapita kunusa tundu ya kwanza mpaka ya 10, lakini ataanza kunusa tu ikiwa hii kaseti hapa ambayo yenye sampuli imewekwa hapo chini kama unavyoweza kuona, wananyanyua na yeye anaanza kunusa kuanzia 1 mpaka 10. So atakwenda ananusa, lakini kuna sehemu akifika akisimama, mfundishaji atataja hiyo namba ambayo panya amesimama anakufukua. Umeweza kuona kuna sehemu anafukua. Kwa hiyo kama ni sample ambayo tulichukua kutoka kwenye kliniki ina status ya kuwa positive, basi sisi tutaitiki na yeye baada ya kumaliza kuinusa, hata kama atakaa kwa hizo sekunde 3 ataondoka kwenda kunusa sampuli zingine.
Mbali na upimaji wa maradhi ya kifua kikuu, panya ni miongoni mwa wanyama wanaotumika pia katika upimaji wa sampuli na ugunduzi wa mabomu yanayotegwa ardhini, ambapo hivi karibuni panyabuku anayefahamika kwa jina la Magawa kutoka hapa Tanzania alitunukiwa nishati ya dhahabu na shirika la matibabu la wanyama la Uingereza baada ya kuweza kunusa mabomu na silaha ambazo hazijaripuka katika maisha yake.